Naam. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo vimetufikia hapa studio ni kuhusiana na issue ambayo inaendelea huko mitandaoni kumuhusu Harmonize na mpenzi wake Poshy Queen. E bwana, history inafahamika kabisa kwamba wazi Harmonize na Poshy Queen mapenzi yao hayakuanza kiurahisi, yale hayakuanza smooth, yani kwamba yalikuwa yana bumps, yana ups and downs, yani kulikuwa kuna vitu vingi sana vilikuwa vimetokea ambavyo vinawahusu hawa wawili, ambapo kiukweli ilikuwa inaonekana kabisa kwamba kuna mambo mengi sana yalianza kuhappen kabla hata mahusiano yao hayajaanza. Hii ni kufuatia kwa kipindi ambapo Harmonize ameanzisha mahusiano na Poshy Queen, alianzisha naye kwa siri, na sababu kubwa ilikuwa ni kwamba Seven ambaye alikuwa ndo official DJ wa Harmonize alikuwa yuko katika mapenzi mazito sana na Poshy way back before, wakati Harmonize ana date na Kajala. Wakati Harmonize ana date na Kajala, Seven alikuwa ana ukaribu mkubwa sana na Poshy Queen, kiasi kwamba hata kipindi ambapo Seven anaenda kufanya show na Harmonize Mombasa, ni kwamba alikuwa amevaa t-shirt ya picha ya Poshy kuonyesha tu jinsi gani ambavyo Seven anamuhusudu huyu binti. Lakini baada ya hayo yote, at the end of the day ni kwamba Poshy akaonekana yuko katika mahusiano na Harmonize from nowhere, yani ghafla tu ikatokea hivyo, kitu ambacho kilimuumiza sana Seven, maana ilikuwa inaonekana kabisa wazi kwamba Seven alikuwa anamkubali sana Poshy, lakini Poshy watu wakadai kwamba alikuwa kumbe ampendi Seven, bali alikuwa anataka kuwa karibu na Harmonize, na hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea Poshy kuwa katika mahusiano na Harmonize bila hesitation, yani bila kusita, ni kutokana na kwamba Poshy alikuwa anamkubali Harmonize na sio Seven. Lakini Seven inavyosemekana ni kwamba alikuwa katika harakati za kuhakikisha kwamba anakuwa katika mahusiano na Poshy Queen. Umeona bwana? So situation ilikuwa very hectic, yani ilikuwa ni jambo zito kidogo kwa namna moja au nyingine, lakini at the end of the day ni kwamba Seven ikabidi aachane kabisa na Konde Gang kwa ujumla. Ni kwamba Seven aliacha kabisa kufanya kazi Konde Gang kutokana na kwamba maumivu ya mapenzi, alishindwa kuvumilia kumuona Harmonize akiwa katika mahusiano na Poshy, msichana ambaye yeye anampenda, na yeye pia akawepo pale pale kufanya kazi, ingekuwa kama ni unafiki kwa namna moja au nyingine. Lakini at the end of the day akazungumza mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku Seven akasema kwamba hii issue yeye ameiacha ipite, ameacha tu kufanya kazi pale Konde Gang, ataendelea kufanya kazi zake kama kawaida na mambo mengine ataendelea, ila anamshukuru Harmonize kwa support ambayo amekuwa akimpatia na vitu vingine vingi ambavyo amevipata akiwa yuko pale Konde Gang. Umeona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Lakini at the end of the day ni kwamba hivi karibuni bwana tukamuona tena Seven siku ya wananchi pale, tukamuona Seven akiwa kama ndio official DJ wa Harmonize tena kwa mara nyingine, kitu ambacho before tulinoti kwamba Seven alikuwa amemove on anafanya mambo mengine na Harmonize akatafuta DJ mwingine kabisa. Sasa Seven alivyorudi siku ile watu wakawa wanajiuliza kwamba bwana, imekuwaje Seven amerudi tena kuwa kama official DJ wa Harmonize? Na maana kwamba ule ugomvi ambao ulikuwa nao kisa Poshy wameamua kuweka pembeni wafanye kazi, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Seven na Harmonize hawajafahamiana jana wala juzi, hawa jamaa wamefanya kazi kwa zaidi ya miaka 6. Umeona, itokea kipindi Harmonize akiwa msanii wa WCB, Seven ndo alikuwa official DJ wake. Seven alikuwa ni DJ katika radio fulani, aliacha kazi akaamua kwenda kufanya kazi na Harmonize. Na hata Harmonize alivyotoka Wasafi, Seven bado alikuwa na imani na Harmonize kwamba anaweza kafanya mambo mengine na mambo na maisha yakaendelea. Kwa hiyo Seven bado alistick kuwa karibu na Harmonize na wakaendelea kufanya kazi, na at the end of the day Harmonize akaendelea kufanya vizuri katika game ya mziki wa Bongo Flava, japokuwa alikuwa ametoka katika lebo kubwa ya WCB. Kwa hiyo walikuwa kama brothers, yani walikuwa kama ndugu kabisa. Kwa hiyo hii issue ambayo ilikuwa imetokea kumhusu Poshy bwana, ilikuwa ni kitu ambacho kilifanya watu wengi sana washangae na watu wengi sana kiukweli walijisikia vibaya kutokana na hiyo situation. Lakini at the end of the day ni kwamba baada ya kuwaona siku ya wananchi Jumapili pale jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, watu wengi sana wakaanza kupata matumaini kwamba huenda hawa brothers wameamua waweke mambo ya mapenzi pembeni wafanye kazi kwa sababu ni watu wa karibu. Na tuliona show, of course show watu wengi sana wanasema kwamba haikuwa nzuri, lakini still tu watu wengi pia watu ambao ni mashabiki wa Konde Gang kindakindaki walikuwa wanajisikia vizuri kuona tu hawa jamaa wameamua kufanya kazi tena kwa mara nyingine, na watu walikuwa very mesmerized baada ya kumsikia Harmonize akisema Seven drop that thing, kitu ambacho watu walikuwa wamekimiss kumsikia Harmonize akifanya hivyo kitambo sana, kwa sababu alikuwa ameacha kufanya kazi na Seven. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa siku ile ya Wananchi Day bwana, ni kwamba Poshy alikuwepo pale pale uwanjani akiwa anamsupport boyfriend wake.
Au vipi bwana, ambaye ni Konde Boy. Sasa mambo yaliyokuja kutokea ni kwamba baada ya siku ile wananchi kupita, ni kwamba leo tumeona ghafla tu Harmonize na Posh Queen kila mtu amemunfollow mwenzie, kitu ambacho watu wameona kama vile kinawezekana ikawa kimetokea kutokana na kwamba haiwezekani, yani Seven amerudi Konde Gang siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne hawa watu bwana wana kila mtu anamunfollow mwenzie, na watu wakawa wamenoti kwamba Poshy hawezi kuwa sehemu moja na Seven, yani kwamba Poshy ameachana na Harmonize sababu ni Seven kurudi Konde Gang. Umeona bwana, hiyo ndo habari ambayo tumezipata za ndani kabisa, kwa sababu kitendo cha Harmonize kumunfollow Poshy na Poshy kumunfollow Harmonize kinaonyesha kwamba hawapo katika good terms, yani hawapo katika nyakati nzuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo ndo maana wameamua kila mtu amunfollow mwenzie. Kwa hiyo watu wameona kabisa kwamba kuna possibility kubwa sana kwamba Seven alivyoamua kurudi tu Konde Gang, Posh Queen ameamua bounce, aachane na Harmonize, move on na mambo mengine, kutokana na kwamba kulikuwepo kuna rumors nyingi sana zikiwa zinaendelea mitandaoni na Poshy hataki kuwepo katika hizo drama ambazo zitaendelea kutokea huko mbele kutokana na Seven kuwepo pale Konde Gang, kutokana na history ambayo nimekuambia tokea mwanzoni kabisa mwa video hii. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hizi habari bwana zimesambaa haraka sana baada ya kuonekana kwamba Seven alivyorudi tu Konde Gang alafu ghafla Poshy ameondoka. Bwana, ni habari ambazo zimesambaa sana kwa sababu tumeangalia katika page ya Harmonize, Harmonize amemunfollow Poshy, Poshy amemunfollow Harmonize, lakini Seven alikuwa amemunfollow Harmonize, sasa hivi Seven amemfollow Harmonize tena kama ilivyokuwa hapo awali. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa watu wanakuja wanakuambia kuna page hapa wameandika kwamba wameachana siku moja tu baada ya Seven kurudi. Kuna mtu ameandika hivyo. Alafu hapa maelezo, comment zikajitokeza kibao. Kuna mtu anasema kwamba bwana shida ni French Montana kumfollow Posh Queen. Kwa mtu anasema kwamba bwana mchezo hiyo ni michezo, kuna kitu hapo Konde anataka kukifanya. Sasa watu wanahisi kwamba huenda ikawa ni kiki, lakini ukizingatia ni kwamba Harmonize sasa hivi anapitia wakati mgumu sana. Nyimbo zake mbili zimetolewa YouTube, unaelewa? Ana nyimbo mbili zimetolewa YouTube, watu kwa wanamsema kwamba show ya Yanga si haikuwa nzuri. Sidhani kama huu ni muda sahihi Harmonize anaweza kaanza kufikiria mambo ya kiki, atakuwa na mambo kibao ya kufanya na sio tena kutengeneza makiki na nini. Umeona? Okay. Inawezekana ikawa hii ni kweli kwamba wamegombana yeye na Posh Queen, na huenda ikawa kwamba sababu akawa ni Seven. Okay, ukiachana hiyo pia vile vile kuna page nyingine hapo amekuja ameripoti the same thing wakiwa wameandika kwamba Harmonize na Posh Queen penzi limeota mbawa, wakiwa wanamaanisha kwamba Harmonize na Posh Queen kuna uwezekano akawa mapenzi yao yamekwisha. Wakaandika hapa kwamba nini kinaendelea kwenye huba la Makonde, Harmonize na Posh Queen wawili ambao juzi tu walisherehekea kilele cha Yanga Day wakiwa pamoja, wamepigana block kwenye mitandao ya Instagram, yani si Harmonize wala sio Poshy aliyemwacha mwenzake salama. Si hivyo tu, Harmonize amefuta picha zote za Posh Queen, amefanya hivyo na Poshy naye pia amefanya hivyo hivyo kupitia mtandao wake wa Instagram. Hii si kawaida ya wapenzi kufanya hivi haya mambo, jambo ambalo limezua maswali mengi kwa wafuasi wao juu ya uwepo wa amani kwenye penzi hilo. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.